Kisa cha pili, Ashabul Jannatain, kuanzia aya nambari 32 mpaka aya nambari 44 wanazungumzwa kisa cha hawa jamaa wawili. Mmoja alipewa mali, mwingine hakupewa mali. Huyu aliopewa mali, huyu aliopewa mali, wakitembea njiani na huyu ambaye hajapewa, anamwambia mwenzake ambaye hajapewa mali, ana aktharu minka malan wa aktharu jam'a wa a'azzu jam'a, nimekuzidi kweli kweli. Mwenzangu, naona wewe pauka pakawa, mimi mwenzako mali imefunguka na watoto ninao wa kutosha. Na kushangaa wewe unakosaje hela? Haya ni mazungumzo yameripotiwa Suratul Kahfi. Watu wawili, mmoja ana pesa, mmoja hana. Mwenye pesa anamshangaa ambaye hana. Unakosaje pesa? Unakosaje watoto? Wanawake wamejaa wengi, tunakosaje watoto? Yule ambaye hana hela, hana watoto, anamshangaa huyu jamaa, vipi huyu? Wametembea kule, jamaa amejaliwa bustani, ana mabustani ya mitende, ana mabustani ya zabibu, jannatain. Akitembea upande wa kulia mashamba yamelala kama unavyoona mashamba ya chai pale Tukuyu. Akienda huko kushoto mashamba yamelala ya mizabibu. Akimwangalia huyu jamaa, wewe unakosaje hela? Hao watu mpaka leo wapo katika hii dunia leo. Unakosaje fikra? Huna akili wewe. Wamefika katika bustani, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi. Allah anaripoti anasema, sasa wakaingia bustanini hali ya kuwa huyu jamaa amedhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, hivi mimi nitafilisika kweli? Wallahi sifilisiki, hela siwezi nikakosa, siwezi nikakosa. Halafu kingine unaniambia habari ya kiyama, mimi sidhani hata kama nitakufa. Wama adhunnu sa'ata qaima. Unazungumza haya mambo ya kuzungumza mambo ya kiyama ni mambo ya kimaskini, maskini ni kukosa hela. Zungumza mambo ya kuishi milele. Jamaa huyu anafurumuka na haya, Allah ameripoti mazungumzo yale, wama adhunnu sa'ata qaima, mimi sidhani kama kuna kiyama kwa pesa hizi. Alafu jambo la tatu akasema, wala in ruditu ila rabbi, na kama kuna kurudishwa kwa Mola, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakutana na mashamba mengine kama hayo huko huko peponi, we baki hivyo hivyo. Jamaa kafunguka kweli kweli, jamaa kafunguka kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, watu kama hawa wapo. Mtu anaingia shambani, anaangalia shamba la mpunga eka zake 200, jinsi mpunga ulivyosujudu, anasema umaskini bye bye, hapa nimeukata. Nyie vipi bwana, mnalalalala tu mjini, hamna kazi yoyote, kazi yenu kuombaomba tu. Yani tayari kuna kakiburi kanaingia kwa kuona mpunga umefanya hivi, umesujudu. Wapo hawapo? Wapo. Kuna mtu akiangalia mifugo wake, ng'ombe 3,000 wametoka, ameshika kiuno, sidhani kama kuna siku eti nitabaki na mbuzi, ng'ombe wote hawa. Wama adhunnu sa'ata qaima wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ndugu zangu katika imani, kuna watu akipanga nyumba zake akizitembelea ma apartment, anadhani kama hakuna kufa, anasema wama adhunnu sa'ata qaima, sidhani kama kuna kiyama, na kama ipo nitapewa nyumba nzuri kuliko hizi zingine huko huko peponi. Mambo hayako hivyo, ahibana fillah, mambo hayapimwi hivyo kwa kupewa duniani, sio kwamba ndio utapewa akhera. Akhera kuna vigezo vingine vya kupewa. Faarada Allahu an yuallimahu, Allah akataka kumfundisha yule jamaa kwamba anna almulka lahu wahda, ufalme ni wa kwake peke yake. Fa ahlaka jannatai, Allah akaangamiza bustani zake zote. Hatta asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik birabbi ahada. Anaanza kujuta tena, maana walienda siku ya pili, Allah alichoma moto bustani zake zote.
Anaitafuta bustani kwenye mifuko, mbona ilikuwa hapa shamba langu? Tayari Allah amefanya kazi yake. Ndugu zangu katika imani, mtihani wa mali, fitina ya mali inahitaji atathabut, inahitaji kuweza kujizatiti sana. Tunawapongeza wale ambao wamepewa mali hawakutetereka kwa mali zao, yunfiquna zao kuendesha dini. Hao wanahitaji kuombewa kwa Allah, waendelee kuwa hivyo, kwa sababu ni nadra sana kumkuta mtu ametahiniwa na mali akabaki sawa sawa. Anna min durusi hadhihi alqissa, kisa cha watu wawili waliotajwa katika Suratul Kahfi, tunajifunza nini katika darasa hilo? La kwanza, anna almala la yadumu, mali haidumu. Ukipewa umepewa tu kwa muda. Weka akilini, mali haidumu, wala wewe mwenyewe pia mwenye mali hudumu. Ukilielewa hilo utaacha kiburi, utaacha ujeuri, utaacha ufedhuli, kwa sababu unajua leo nimekabidhiwa mimi, kesho sina. Inawezekana kesho yangu nitakuwa nimeingia kaburini. Wakaendelea kuitumia mali wengine. Kisa hichi kinatufundisha katika fitina ya mali, anna almala la tadumu. Mshahara wako hata ukiwa milioni 10 huwezi ukadumu. Jambo la pili, anna alkibra walghurura sababu alhilak. Kibri na ujeuri ni sababu ya kuangamia. Huyu bwana katika Suratul Kahfi aliangamia na bustani yake ilichoma moto. Lakini jambo la tatu, anna shukra Allah sababun libaqai an-ni'am. Siku zote kumshukuru Allah ni sababu ya neema kuendelea kubaki. Jambo la nne, anna albaqiyatu salihat khairun wa abqa. Hakika vizuri vyenye kubaki ni bora kuliko hivi vingi ambavyo unawaachia watu wengine. Na Allah asema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo tu ya hapa duniani. Hawa watoto hawa ni mapambo tu, na mali hizi ni mapambo tu, kizima unaondoka mwenyewe na sanda yako. Walbaqiyatu salihat, na mazuri yenye kubaki, khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na hayo ndo tunayekimbizana nayo, mkafunga ofisi zenu kwa ajili ya kuja kukimbilia kuweka hayo mazuri ya kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, akhiran wa asbaha kathirun minan nas, katika mali watu wengi wanajua kwamba atabaki nayo milele. Kwa hiyo basi yajmauna almala min kulli tariqin, wanakusanya mali kwa kila njia iwezekanayo. Min halalihi la yubaluna amin halalin am min haram. Midhali ni kukusanya, sijali napata kwa njia ya halali au kwa haramu, cha msingi nikusanye. Watanafasu fi dunya, na watu wakashindana katika hii dunia kwamba yeye ana mashamba matatu, nataka nimpiki mimi nipate manne, matano, sita. Yeye ana magari 10, nahakikisha mimi nampiki napata 20, 25. Watanafasu fi dunya, wakashindana katika kuchuma, kukusanya, kukimbizana ya halali ya haramu, leta. Waghafalu anil akhirah, wakajisahau kama akhira ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tazulu qadama abdi yawm abdin yawm alqiyamati hatta yusal, hautoinuka unyayo kesho siku ya kiyama mpaka mtu aulizwe. Miongoni mwa mambo atakayoulizwa, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mtihani wa mali alipataje? Kama alipata kwa njia ya halali anapigiwa tiki na vema, excellent, nenda peponi. Na kama alipata kwa njia ya haramu, hesabu yako itakuwa ngumu na hakuna wa kukusaidia. Hakuna auditor, internal auditor au external auditor, ni wewe mwenyewe uji audit sasa hivi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ayuha nnasu fattaqullaha fi amwalikum, enyi waja wa Allah, mcheni Allah katika vipato vyenu, hakikisheni mnachuma kipato cha halali. Wahrisu ala alhalal, pupieni vya halali zaidi hata kama ni vichache. Waatu zaka, kwa mali yenu toeni zaka. Waakthiru min sadaqat, na hakikisheni mnatoa sadaka kwa wingi. Mitihani minne Katika Suratul Kahfi, mitihani mizito yenye mafunzo ndani yake na tiba ndani yake, namna ya kuiepuka. Tumezungumza mitihani miwili, mtihani wa dini na mtihani wa mali, ama mtihani wa madaraka na mtihani wa elimu. Wa ila liqa.